Wakati ambao makocha wengi wanakuwa wanaamini kwenye sajili la dirisha kubwa kama sehemu ambayo wanaweza kupata wachezaji wanaowataka, na wengine wakiamini sio rahisi kumpata mchezaji kwenye dirisha dogo kwa sababu timu haiwezi kuachia wachezaji wake muhimu katikati ya msimu. Lakini ndio wakati ambao viongozi wa Young Africans walihitaji huduma ya Israel Mwenda kwenda kutibu tatizo la fullback right pale mitaa ya Twiga na Jangwani, na hatimaye kwa muda mfupi tu sajili imelipa na imeonyesha kwa nini mabosi walitoa hela yao kwa ajili ya Israel Mwenda. Dirisha dogo la usajili halihitaji mambo mengi sana, ndio maana sio rahisi kuona timu nyingi zikifanya transfer kwenye dirisha dogo kwa sababu hakuna ulazima, ila kama ulazima upo lazima timu ifanye. Na imeonyesha kwa nini mabosi walitoa hela yao kwa ajili ya Israel Mwenda. Dirisha dogo la usajili halihitaji mambo mengi sana, ndio maana sio rahisi kuona timu nyingi zikifanya transfer kwenye dirisha dogo kwa sababu hakuna ulazima, ila kama ulazima upo lazima timu ifanye machaguo sahihi ambayo yanaweza kuleta impact kwenye timu. Na Yanga kwa Israel Mwenda wamepatia kwa asilimia kubwa. Naelewa ule upande wa kulia Yao Kouassi tayari ameanza mazoezi. Naelewa vizuri uwepo wa bwana mdogo Kibwana Shomari, lakini ongezeko la mtu kama Israel Mwenda ambaye ukiacha kucheza right back ana uwezo wa kucheza hata left back, inaongeza competition kwenye kikosi cha Yanga.